Ziendelee kuchomwa na hivyo vile serikali wanafanya vyema. Juu saa zingine wale wanaregesha Kenya yetu nyuma kwa mambo ya tourist, unaona. Juu siku hizi Kenya yetu inarudi nyuma sana kwa mambo hizo, because wanaua wanyama, wakizidi kuua wanyama ndio sisi pia zinazidi kupoteza hela sasa.
Na serikali ziuze ili ipate kuinua uchumi wa Kenya, kwa sababu ni billions of shillings zile ambazo iwapo Wakenya watazipata zile wataweza kuenuka kwa hali ya juu sana. So mi katika maoni yangu, serikali naona iziuze zile pembe ipate kusaidia raia, kwa sababu uchumi wa Kenya sasa hivi umeshuka.
Bora tu ikiwa hakuna corruption kati ya zile pesa zitakazoingia, basi yenyewe naye kuchomwa pia naona kama itakoma komesha poaching, ni sawa wazichome.
Zingeuzwa zisaidie wananchi, juu kuna wananchi wengi wa Kenya wana shida. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuuzwa, ziuzwe tu, wananchi wasaidiwe.
Unaona? So mimi ningependelea maoni yangu aziuze, aendelee kuongeza uchumi wa nchi, kwa sababu pesa ni kitu muhimu kila anatafuta kwenye maisha yake. Unaona? Mimi nashukuru sana na nashukuru zaidi mheshimiwa popote ulipo, maana akiziuza kama amefuta zero amechora o, kwa sababu kesho pia tutasikia mambo ni hayo hayo. Atachoma pembe ngapi kwa mwaka mmoja?
Sababu serikali imeamua kuchoma hiyo mali, ingekuwa vyema zaidi kuchoma kuliko kuuzwa kusaidia nchi. Maanake ikiuzwa, wale wenye kufanya ule uwindaji haramu wanaweza tena kurudi, kwa sababu wanajua ikipatikana hiyo itauzwa, itakuwa chakula cha Wakenya.
Serikali wenyewe wameamua hivyo zichomwe, manake ni haramu zichomwe, kwa sababu wanaleta maendeleo nyuma, kwa sababu ukiua wanyamapori unaleta hasara kwa nchi.